Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ama hakika mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi hichi, kama ndo mara yako ya kwanza wewe kuanza kufuatilia kipindi hichi, basi nikukaribishe kwenye kipindi cha adhimu kabisa, kipindi ambacho kinakwenda kwa anwani ya dua za kibingwa. Dua za kibingwa ndo anwani ya kipindi hichi, na nikusihi kufuatilia, kwani humu ndani kuna mambo mengi sana ambayo bila shaka utanufaika nayo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na naposema dua za kibingwa, neno hili linaweza lisiwe geni katika masikio yako. Mfano, inawezekana umesha kusikia mtu anaitwa daktari bingwa. Inawezekana umewahi kusikia huduma katika hospital zinatolewa huduma za kibingwa, na inawezekana umewahi kusikia matibabu ya kibingwa katika hospitali. Nini kinakuja kwako unaposikia huduma za kibingwa au daktari bingwa, matibabu ya kibingwa? Ambacho kinafahamika kwako, unahisi kwamba huduma hizo zinakuwa ni huduma ambazo zimekwenda mno katika taaluma na usahihi wake, namna ya kuziendea. Ndio maana unaona huyu ni daktari bingwa, maana yake uwezo wake umehakikiwa kwamba ana uwezo mkubwa zaidi, na hizi ni huduma za kibingwa, maana yake ni huduma ambazo zimekuwa tofauti na huduma zinginezo ambazo zinaweza kuwepo kutokana na uwezo wa kutolewa huduma hiyo. Sasa kwa hiyo nakukaribisha kwenye kipindi hichi ambacho kina anwani ya huduma dua za kibingwa. Dua za kibingwa maana yake humu ndani tutapata pia wepesi wa kujifunza dua ambazo zina uwezo mzuri na kufahamu mambo ambayo yanaweza kutatua hata yale ambayo yanaweza kuwa kwako ni changamoto. Mfano, kuna watu ambao wapo muda huu tunazungumza, amepitia changamoto za mitihani, iwe maradhi au haja katika haja mbalimbali za kimaisha, ikapelekea huyu mtu moja kwa moja akaingia katika kitu ambacho tunakiita mustasia, yani matatizo yake yakaingia kwenye mstari mwekundu, yakaingia katika mfumo unaoitwa mustasia. Yani mtu ana maradhi yanamtesa mno mpaka anahisi kwamba maradhi yangu sasa hayawezekani. Ndio tunasema mustasia ni maradhi ambayo yamefikia kiwango ambacho mtu anaona hawezi tena kupata msaada, yanampelekea kukata tamaa. Aidha, kuna mtu ana matatizo yamemsumbua, mazonge, mashaka katika maisha yake, mpaka naye akafikia wakati akaona kwa ukubwa wa matatizo yangu, akaingia katika mustasia, akahisi kwamba haya matatizo yangu ni yale ambayo mustasia yaliyofikia hatua hayawezekani tena, yanakatisha tamaa na anaona mimi tena basi siwezekani tena. Au ikawa ameingia katika mfumo wa kwamba hayo matatizo yake yakawa yana anwani ya kuwa ni muzmina, ni maradhi au ni shida, lakini imeishi kwake kwa muda mrefu mno, mtu kateseka nayo kwa muda mrefu mno, yakawa ni muzmina, yamechukua muda mrefu sana mpaka mtu anaona mimi tena nitakuwa siwezi kufanikiwa katika hili. Sasa huyu anahitaji ukumbi huu, anahitaji kipindi hichi ni muhimu sana kwake, kwa sababu kuna utaratibu maalumu wa dua za kibingwa ambao zinaweza kurejesha tena matumaini, kurudisha tena hali ya nguvu na imani ya kwamba mtu anaweza akasimama tena. Kwa hiyo sisi ndio tunasema kwamba hakuna sababu ya yeye kufikia wakati ukaona kwamba haiwezekani katika jambo lako. Kwa hiyo kwenye ukumbi huu, katika kipindi hichi cha dua za kibingwa, tutaweza kufahamishana mambo kama hayo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila kitu na imani kitakwenda sawa sawa kabisa. Katika utatuzi wa jambo lako, ni ipi rangi yako na unaitumiaje katika mazingira gani? Lakini pia ufahamu namba yako ni ipi, namba ipi ambayo unaweza kuitumia vipi katika mambo yako, ili matokeo kama ni dua unafanya katika jambo lako lote lile pale upate majibu ya haraka, uweze kufahamu mazingira haya. Watu ambao wana herufi hizo, naomba nianze kusema na mtu wa mwanzo kabisa ambaye ana herufi nambari A. Watu ambao majina yao yanaanzia na herufi ya A, wote kwa ujumla wao, Amina na wengineo, iwe Muislamu, iwe Mkristo, iwe mpagani, maadamu tu una jina ambalo linaanzia na herufi ya A, fuatilia uweze kufahamu mambo yanayohusiana na herufi hii ya A na namna ambavyo unaweza kutatua mambo yako kupitia herufi hii. Herufi ya A kwanza, Namba yako ni namba 1. Namba hii namba 1 inakwenda sambamba na vitu vifuatavyo. Herufi ya A kazi yake kwa mtu ambaye ana herufi ya A, jina lake lina deal na mambo yafuatayo. Kwanza, lina deal na jilbi, kwa maana mtu mwenye herufi hii jina lake linaanzia na herufi ya A ni mtu ambaye anatakiwa awe na uwezo wa kuvuta. Jina lake lina uwezo wa kuvuta, ni herufi ambayo inavuta mambo mbalimbali. Herufi ya A ni herufi ambayo inavuta vitu vizuri mbalimbali ikiwa iko salama. Lakini jambo la pili ni tahyij, ni herufi ambayo ina uwezo wa kuhamasisha na kutengeneza mhemko wa mtu ambaye ana herufi ya A. Inatakiwa awe na upendo, kwa maana jamii iwe na uwezo wa kumfuatilia na kumsikiliza na kumzingatia katika mambo, kwa sababu asili ya herufi ya A namba yake ni namba 1, na kwa ajili hiyo basi namba hii inatoa matokeo yafuatayo: kuwa na uwezo wa kuvuta vitu vizuri, lakini pia kuwa na uwezo wa kuweza kuzingatiwa, kuwa na kupewa nafasi ya kufurahikiwa katika jamii ambayo anaishi. Lakini namba 3 ni ibtali sihri. Namba hii A, herufi hii A ina uwezo wa kubatilisha, asili yake inatumika pia herufi hii kuweza kubatilisha machawi. Kwa hivyo mtu ambaye jina lake linakwenda na herufi ya A, linaanza na herufi ya A, maana yake ni mtu anayo nafasi ya kuweza kubatilisha machawi. Lakini kwa nini anaweza akawa ana namba hii alafu baadaye anarogwa? Maana yake kama itakuwa tayari herufi hii yeye amechezewa katika hali moja ama nyingine, anaweza akashuhudia hayo matukio, lakini yenyewe herufi ina uwezo wa kubatilisha machawi. Kwa hivyo hata kama unamsaidia mtu ambaye ana herufi ya A katika kumtibia dhidi ya maradhi ya machawi na mengineyo, basi anaweza kufanikiwa haraka sana, kwa sababu herufi hii automatically yenyewe inakwenda kuweza kutatua matatizo kama hayo ya kichawi. Lakini pia herufi ya A kwa sababu ya namba 1 inakwenda kufanya kazi ya halul maqud, ina uwezo kumsababishia mtu kufungua vile vifungu ambavyo alivyofungwa. Kwa hivyo mtu mwenye herufi ya A anayo nafasi ya kufungua yale yaliyofungika fungika, kwa sababu herufi ya A ina namba, ina uwezo huo wa kuweza kufungua vile ambavyo vilivyofungika fungika. Lakini herufi ya A inakuwa ina uwezo wa iqa'ul marad, kuweza kusimamisha maradhi. Mara nyingi watu wenye herufi ya A utakuta wanapata mitihani mikubwa sana ya maradhi, lakini kama wataweza kutulia na wakapata matibabu, hawa watu wenye herufi A wana uwezo wa kupona kwa haraka zaidi kuliko watu wengine, na hasa maradhi ya machawi katika namna moja ama nyingine. Lakini watu wenye herufi ya A wana nafasi kubwa ya kuweza kuwa na iqa'u al-amrad wal fitna, kuweza kuondosha matatizo ya fitna. Wataandamwa na fitna, lakini wana uwezo mkubwa sana kuweza kupambana na fitna ambazo zinazoweza kuwakuta, kwa sababu herufi ya A ni herufi ambayo inakwenda kwa namba 1. Kwa mazingira haya ina uwezo mkubwa sana kumsaidia mtu. Na kwa herufi hii ya A, namba yake hii namba 1 inatoa nafasi ya kwamba rangi ambayo anaitumia mtu mwenye herufi ya A ni na rangi ya wekundu. Kwa mtu ambaye jina lake linaanza na herufi ya A, rangi yake ni rangi ya wekundu, na rangi hii ni launul qawi, ni rangi ambayo yenye nguvu. Inaonyesha kwamba mtu akivaa mavazi haya ya wekundu, kama anakwenda kufuatilia kazi au shughuli zake, apende sana kuvaa mavazi ya wekundu, yanaweza kuwa na nguvu kwake. Na ukiangalia katika ilmu nafsi al-alwan, elimu ya psychology ya nafsi ya rangi, inaonyesha kabisa kwamba rangi ya wekundu ina uwezo wa kuwa na nguvu, lakini pia ina uwezo wa kumshawishi mtu kusikilizwa katika yake. Kwa hivyo watu wote wenye herufi ya A, jitahidini sana unapokwenda kuomba kazi au kuzungumza na mtu katika jambo lako, unahitaji akusikilize upate matokeo mazuri, basi jitahidi siku hiyo uvae mavazi ya rangi ya wekundu, au wekundu huo ni mwingi zaidi kuliko mwingine, basi utapata nafasi nzuri sana, kwa sababu rangi hii ina uwezo jadhiba, inavuta nafasi ya kuweza kufanikiwa. Lakini pia watu wa rangi hii ya wekundu ambao ni herufi ya A wana nafasi pia ya kuweza kufanya mazungumzo ya mapatano. Kama ni biashara unauza, jichunguze siku ambayo utavaa mavazi ya wekundu, wewe mwenye jina la herufi ya A utaona matokeo ya ajabu kwenye kuuza kama ni biashara, utaona matokeo ya ajabu kwenye kusikilizwa katika majambo yako bila shida yoyote katika herufi hii ya A. Inshallah tutakwenda kuzungumza zaidi katika kipindi kijacho. Tutaanzia hapa katika hizi herufi na uchambuzi kwa kina, kwa utaratibu, hatua baada ya hatua. Naam.
Malizia kwa kuwakumbusha unapopatikana na mawasiliano kwa umoja. Jina, unapopatikana na namba ya mawasiliano. 1, 2, 3, karibu.
Naam.
Kukumbusha tu ni kwamba namba za mawasiliano ambazo zinapatikanwa kupitia WhatsApp na kawaida ni 0654 86 13 86, ni 0654 86 13 86 na 0749 86 13 86. Hizi ndo namba ambazo ukipiga unaweza kuzungumza moja kwa moja. Lakini pia tunapatikana wakati huu ofisini kwetu hapa hapa Mbagala cha Kizuiani hapa tunapatikana kwa muda wowote. Ikiwa unahitaji basi piga simu hizo, tunaweza kuzungumza. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.